Ama kwa sababu mmeona ni mimi naongea na unaona tu hii ni ile ya kawaida ile. Habari ya nyinyi? Mumeamka salama? Tumechelewa kidogo, nilikuwa nafikiria mtachelewa, kumbe leo mli keep time. Kumbe mkisikia askofu mnakuja mapema. Lakini mkisikia ni misa, mimi na Father Kevin mnangoja saa 5. Hata nimegundua nitakuwa nawaambia askofu anakuja.
Hata nyinyi mmewaona hawa watu.
Tulikuwa nawaambia askofu anakuja misa, alafu ndio wanakuja mapema. So leo ni siku ya furaha kwetu sisi kwa sababu at least tuna nafasi ya kipekee. Wengine wenu nafikiria mlikuwa mnasikia tu tuna baba askofu wa pili wa jimbo letu la Kitale. Tulikuwa tumezoea baba askofu mgani? Hata ule humjui. Crowley alikuwa mzungu ama Mwafrika? Mzungu. Mzungu. Sasa sisi tuko na Mwafrika. Imagine nani young tu kama vile tulivyo, ama mnaonaje? Na labda hii nafasi ya kipekee kwa sababu nilipokuja hapa hiki kituo kilikuwa baba askofu kilikuwa kimefungwa. Hawako wanahudhuria hapo, ilikuwa ni kichaka. Hiki kituo kilikuwa ni kama kilisahaulika. Lakini nilipokuja father akaniambia kuna kituo kingine huko kilifungwa. Nikasema na kuna watu. Akaniambia wako. Nikasema wacha nitaenda huko kuangalia. Na nilipokuja nikaangalia, nikaona hata iko kanisa permanent, hata si ya mchanga, ni permanent. Nikasema na sasa hii watu, mpaka nikajiuliza kalikunenya hii watu. Sasa kanisa iko na watu wako hata kama ni wawili, kwa sababu Biblia inasema wanapo wawili au watatu yeye yuko pamoja nasi, si ndio?
Yes.
Ile mimi nikasema hapo tunaanza tu. Na tukakuja kweli na tukaanzisha, tukafungua kituo hiki tena upya. Na sasa unaona tayari tuko na Wakristo wengi. Ngani familia ngapi? 2 ama 3?
8.
Saa hizi imeongezeka. Ilikuwa ilipoanza haikuwa 8.
5 2.
Ilipoanza ilikuwa ni 2 families. Lakini sasa saa hizi baada ya mseminaristi pia kuenda kufufua wenye walikuwa wamekufa wamekaa nyumbani, tumerudi mahali penye tulikuwa. Na pia kituo hiki bado kuna wengine wanaendelea kununua hizi sehemu, wanaendelea kuongezeka. Kama nilikuja huku nikashtukia nikakutana na baba wa sister huyu. Baba wa Sister Sidoni, kumbe naye hapo na shamba huko Kabiji Beach huku, tena hapo na mahali hapa kwa njia tu. Nilipata yeye tena upande huu nikashangaa sana. Kumbe yeye ni wadabu huku na huku. Sasa nilikuwa namuuliza yeye ni Mkristo wa wapi? Asifungiwe katikati, lakini Katoliki kumbe nikarealize ni moja tu. Huenda Amerika kanisa Katoliki ni moja. Kwa hivyo nataka tu kuchukua nafasi hii kusema tuna nafasi ya kipekee Baba Askofu ametupatia sisi kama Wakristo wa West Pokot, kwa sababu ameamua kwenda ile pastoral visit ya kila parokia, na sisi tumebahatika sana kwa sababu hizi siku tatu na tuko na zones tatu, watatembea kila kituo. Siku ya leo kwa hii zone ninyi ndio wa kwanza. So unaona Mungu ametubariki. Hiki ni kituo cha kwanza kwa hii zone ya Kishaunet. Jana Baba Askofu alikuwa Kipkorinya zone na alianzia Chepkoti tukamalizia na misa Kaibosi. Leo ni siku ya pili, tunaanzia hapa kwenu, tuende Kachepkai, tuende Kamito, alafu tumalizie misa wapi? Kishaunet. Kwa hivyo siku ya pili itakuwa inaishia hapo. Kwa hivyo hii ni nafasi ya kipekee ambayo Baba Askofu ametupatia ya kuweza kututembelea. Tusiwe tunasikia tu Baba Askofu, kama kanisa hii imefunguliwa na Baba Askofu, ikishabarikiwa hatutamuona tena unless tuko na kipaimara, tuko na nini ingine, misa ile kubwa kubwa, si ndio? Ndio tunakutana wapi? Makutano.
Sasa unaona hata kumbe. Sasa unaona kumbe bado lazima atakuja tena kuifungua rasmi. Kwa hivyo sisi tumeanza tu kuabudu na tutaendelea hivyo ili tuweze kuona ya kwamba tunafikia mahali katika imani yetu, imani yetu iweze kukua. Kwa hivyo sisi wengine tu huwa tunasikia tu askofu yuko. Unajua askofu wa Katoliki si kama ile maaskofu ambayo wengine mnajua, si ndio? Wanakuwa busy, lakini tunashukuru sana baba askofu kwa sababu ametupa hiyo nafasi. Nilikuwa naomba juzi asikose kuja, kama mahali pengine shughuli zao zinakuwa nyingi. Wakati mwingine unasikia amepostpone visit na watu wamejitayarisha. Ungesikiaje kama hangekuja wakati asema amekuja? Kwa hivyo sisi tuna bahati, at least shughuli haijatokea, ako na sisi na tunashukuru Mungu sana. Kwa hivyo nataka tu kusema ya kwamba hii nafasi ni ya kipekee na tuweze kutumia nafasi hii kuweza kupokea baraka kwake na aweze kuzungumza na sisi, na sisi pia tuweze kumuona kwa karibu sana. Wale ambao hawakuenda Kitale, mimi nimewaletea askofu hapa karibu, si ndio? Kwa hivyo anatembea kila kituo tuweze kuwasalimia tu na kujua kila kituo yuko wapi. Kwa hivyo hiki ni kituo cha St. Mary's Tambalal na kina Wakristo wachache tutasikia katika historia. Na kwa hivyo nafasi hii, bila kupoteza wakati, nataka tu mwenyekiti wa kituo hiki uweze kuchukua nafasi hii uweze kujulisha viongozi wako wa kituo, alafu tuendelee kutoka pale. Karibu sana Isaac.
Wageni walioandamana na askofu wetu, tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenu hapa ni mwenyekiti ya St. Mary's Tambalal, majina ni Isaac Rop Nyongore. Nataka niwasomee historia fupi ya kanisa hili St. Mary's Tambalal. St. Mary's Catholic Church Tambalal. The church history. St. Mary's Catholic Church Tambalal is located in West Pokot County, Diocese of Kitale, Makutano Parish. The church started in the year 2000 after relocating from a government land in Pokot Rio Ward. This was after purchasing of land in Tambalal with the assistance of Father Santiago Jimenez, and then the church was built in 2001. At that time, the church population was about 80 congregants under the leadership of the late Catechist Matthew Otieno. At the moment, the church owns about 1 acre of land that was bought from one of the church members. Church requests: opening up of a nursery school, fencing of the church, building of the catechist residence, building of the church kitchen.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina ni Ruth Cherop,
Tumsifu Yesu Kristo.
Lady wa CWA hapa kituoni na ni animator.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina ni Susan Kiboisho, naibu wa secretary.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Velma Olumana. Mimi ni secretary wa CWA.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina anaitwa Susan Munore, mimi ni mwenda ya kanisa.
Imekuwa wakati kulikuwa na watu wengi wakati walihama kutoka Pokot mpaka hapa, alafu kidogo tukakuwa na changamoto ya walifungua makanisa, tukakuwa na Wakristo wachache sana, familia mbili, tukaendelea hivyo almost like 5 years. Ndio sasa hii imekuwa sasa tuko sasa na familia 8, ndio historia tu. Yes, kanisa imekuwa kabisa na tumeshikilia kabisa. Mimi nimeunda kama chairman term mbili, nimejaribu kabisa kushikilia. Sasa hii
Isaac, umejaribu kabisa. Umejaribu kushikilia kabisa. Sasa endelea kushikilia kabisa. Nilikuwa nafikiria una speech mrefu, kumbe umemalizia hapo. Maneno ni machache. Kumbe mimi ndio unanisumbua na maneno mengi.
Hata nimejua dawa yako eh. Kwa hivyo asante sana, tutaweza kupatia kama kuna mama moja kuna kitu anaweza kusema nafasi.
Kristo daima na milele. Mimi ndio mama ya Isaac, nilitangulia kujenga hii nyumba. Wakati najenga hii nyumba mimi nilikuwa ni chairlady, tunatoka huko Pokot, tukakuja kaa ile miti. Wakati nanunua hii shamba, mimi nakuwa chairlady mpaka hii nyumba nasimama namna hii.
Nashukuru sana kwa sababu mko brief.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Tuko na furaha isiyokuwa na mwisho kwa sababu tumeona askofu wetu kutangu tuseme kutangu tukue hapa kituoni hatujawahi tembelewa na askofu. Mna furaha wa Kristo? Kama mimi binafsi kukaribisha askofu wetu, karibu hapa Tambalal, jisikie huko kanisa letu, na tunaomba Mungu sana kwa maana tumeona askofu wetu, hata hii kanisa yetu itajaa mpaka tutaomba Mungu atutujengee kanisa iende huko mbele. Sasa mimi hata padri wetu, mapadri wetu hao pamoja na nini seminari, hatuwezi kusahau nyinyi. Tutakuwa na nyinyi pamoja, na tunashukuru sana mapadri wetu kwa sababu walikuja kufufua kanisa letu ambaye ilikuwa hata hatukuelewa kweli vile iko, lakini kwa mpango ya Mungu tumeona mkono wa Mungu imefanya kazi katika kanisa hili. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni isikie kanisa letu.
Kekuani Kristo. Kokai ngo kokai. Our Christ Lordship, our Bishop, mapadri wetu, walimu, chairman wenye wako hapa. Nimeshukuru sana kuona kanisa la Tambalal. Sijawahi kufika hapa Father.
Oh, unaona?
Nasikia tu nikuja kitambo, kama ilikuwa tukisikia tu ni kama Tambalal karibu iende ikuwe nje ya but tulikuwa tuna support wakati mwingine walikuwa wanafanya kazi hapa. Mimi naitwa Margaret Molo. Mimi ni Vice Treasurer wa Main Station Makutano. Sina mengi kwa sababu mambo ni yenu leo. Nashukuru sana Bishop kwa kutembea. Ametutembelea na amekuja kuona West Pokot kila mahali. Tunashukuru Bishop kwa hiyo nafasi, na Wanatambalal nasema asanteni sana kwa sababu mlishikilia. Nimesikia chairman akisema ameshikilia na ameshikilia. Shikilia ndugu, shikilia kanisa la Mungu. Hapo ndio iko maisha. Bila kanisa hakuna maisha. Na pia nasema asante kwa padri wetu pia kwa sababu wao pia wamekuwa karibu na Tambalal. Ndio tumesikia sasa Tambalal, tulikuwa tunasikia ni familia moja ikawa mbili. Sasa leo nimesikia ni 8. Asanteni sana na tunashukuru. Muendelee hivyo, Mungu awabariki, Mungu atawasaidia. Jinsi mama amesema hapa, kila kitu tukiweka, tukimtegemea Mwenyezi Mungu, hakuna kitu haiwezekani. Itawezekana kwa kila kitu. Sara nyawo ngaraka kwa terore.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, paroko wetu, padri msaidizi, viongozi, wanatambalal, wanafunzi ambao wamekuja kumwona askofu. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Jina langu ni Mercy Soita. Mimi ni secretary wa kituo. Nimeambatana na paroko wetu msaidizi na padri msaidizi kuweza kumtembeza askofu kwenye vituo vya nje. Kwa akili yangu mimi nilikuwa najua Tambalal ni kituo ambacho kimetengenezwa na matope, lakini Wanasemanga unadhania ndiye sie. Nimekuta kweli Tambalal imejengwa na mawe, iko na, kwa sababu kwa akili yangu nilikuwa nafikiria kweli kabisa ni kanisa lenye ni la matope. Baba Askofu, tunashukuru kwa kazi ambayo mapadre wanafanya, tukianza na paroko wetu ambaye ni very strict na msaidizi wake ambaye ni Father Stuma, wanafanya kazi nzuri kabisa. Sasa kwa mara ya kwanza nimejua Tambalal, sikuwa najua. Wangesema Tambalal, nilikuwa nafikiria sijui mawe, sijui wapi huko. So unaona Tambalal iko tu sawa, alafu lami iko tu pale. Wakristo ni kama Wakristo wa Makutano, ni kama Wakristo wa diocese, si ati wako tofauti kwa njia moja ama nyingine. Tunashukuru kwa kazi yenye wamefanya viongozi wa hapa. Chairman mwenye anasema ameshikilia kabisa, endelea kushikilia kabisa ili kanisa liweze kusimama. Asanteni na Mungu awabariki.
Wasifu Bishop, padri na mapadri wetu, seminari, Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Hii ni wakati mwema sana, mimi niko na furaha pia sana. Nafikiri sitakuwa na maneno mengi. Kwanza kabisa nataka kumshukuru sana Bishop. Nasema asante kabisa kwa sababu watu wengi hatungejua Tambalal. Hata mimi natoka hapa Kishaunet karibu na sijafika Tambalal. Ile kitu ilinileta hapa Tambalal ni mpango ya kupokea Bishop. Kwa hivyo hata kama angepanga kuja pande hii, singekuja Tambalal. So mara yangu ya kwanza nikuja Tambalal nafikiri ni wiki moja na kitu iliyopita. Haijafika 2 weeks. Na mimi nashukuru Mungu sana pia kwa kumpatia hiyo wisdom na bishop ya kuona kwamba ni mzuri ajuane na Wakristo. Na mnaona bishop wetu ni mdogo, sasa tutakuwa na yeye kwa muda sana na atasaidia sisi tukue kiroho kabisa. Hata hii kanisa vile mama alikuwa amesema hapa, ametabiri ni kwamba bishop akiwa hapa itafika wakati ambaye itapanuliwa, kwa sababu sisi tutakuwa tumeshika imani yetu ya Katoliki na tunamtumikia Mungu, na bishop ameanza na very good footing, na tunashukuru sana bishop. Pia nataka kushukuru mapadri wetu kwa kupanga. Najua pia bishop alikubali atatembelea parokia yetu kwa siku 3, lakini nasikia padri wetu pia alipanga vizuri, akasema wacha bishop apate hiyo, kila kituo ipate hiyo baraka aweze kukanyaka. So nasema pia asante sana Father kwa kupangia vituo. Unaona hata kina Mansi watu wengi wameweza kufika Tambalal kwa sababu ya hiyo mpango. Hii kituo ya Tambalal imekuwa ni kituo ya kando sana. Hata kama iko misa ya zone, kama iko nini, si rahisi waseme ifanywe Tambalal, inafanywanga huko Kishaunet. So ni fursa pia tumeweza kufika hapa na tunashukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Pia nataka kushukuru Wakristo wa Tambalal kwa kufika. Nilifikiri pengine tungepata watu watatu wanne, lakini ni kama Jumapili tu ni full set. So tunawashukuru sana pia. Mungu awabariki sana na tuendelee kushikana na kusaidia kanisa letu Katoliki. Bishop hawezi simama bila sisi. Katoliki itasimama sisi Wakristo tukisimama. Alafu pia nawaomba Wakristo wa Tambalal tuendelee kushika imani yetu ya Katoliki. Vitu kama ndoa, vitu mzuri mzuri ambayo itajenga kanisa yetu ndio itainua. Na mimi naamini padri wetu wamekuwa wakitufunza kila siku. Tusikie hii mwaka kuna ndoa mbili imefungwa Tambalal, tatu, na tutakuwa tunajenga kanisa. Otherwise nataka mwisho kuwakaribisha Kishaunet, kwamba tusikaribishe bishop hapa sana alafu tukae sasa, tutakuwa na misa kubwa Kishaunet. So karibuni sana huko Kishaunet, alafu tusherekee na bishop. Naamini bishop hapo ni wetu leo mpaka hata saa 5 usiku tutakuwa na bishop. So Bishop karibu sana, tutaendelea kutembea na yeye kwa vituo vile vingine. Na mimi naitwa Matthew Matu, ni mwenyekiti Kishaunet na pia mwenyekiti mdogo wa parokia. Mimi ndio huwa naomba mwenyekiti wa parokia apate shughuli ndio mimi nipate nafasi. Sasa leo ni baadhi ya hizo siku. Na mimi naendelea kuomba kesho pia apate shughuli ndio nienjoy kutembea na nani? Na bishop. Otherwise asante sana, Mungu awabariki kabisa.
Askofu wetu wa Jimbo Katoliki la Kitale, Baba Paroko, Padri Msaidizi Father Kevin, mwenyekiti wa parokia, mwenyekiti mdogo wa parokia, viongozi Wa parokia na viongozi wa kituo ya Tambalal akiongozwa na Isaac. Mungu ni mwema kila wakati. Kekwale Yesu Kristo. Kokai kokokai. Yesu Kristo. Si ni wa nyumbani jamani. Si nimeishi pamoja na nyinyi. Tumepiga story, tumekula, tumekunywa, tumefurahia maneno ya Mungu kati yetu. Kwa hivyo si mimi nasema asante. Asante kwa kukuja kumtembelea Baba Askofu. Asante kwa jitihada ambazo mmezifanya zote, mmeacha shughuli zenu na kukuja ili hata mumuone Baba Askofu. Si ni kweli? Wapi kelele na shangwe ya Baba Askofu jamani? Asante sana. Mimi sina mengi. Mengi tumeongea, mengi tumezungumza. Leo ni siku ya Baba Askofu. Sawa sawa. Asanteni sana.
Daima milele. Baba Askofu na padri wetu Father Martin pamoja na msaidizi wake Father Kevin, tunasema karibu Baba Askofu. Natumaini wakati umefika hapa, na pia baraka nyingi tutakuwa tutapokea, kwa maana tangu ulimwengu kufika ama kutengenezwa hatujaona Baba Askofu akikanyaga kituo kama hiki. Tunasema sikie nyumbani, sikie uko huru. Hapa Tambalal tuko watu wakarimu, na tangu tutoke kule Bendera penye walihamisha kanisa kutoka kule chini ni kitu kama around 2 kilometers kuanzia kule mpaka hapa hivi, na kule ndio Wakristo wako wengi, na ndiposa nafikiria seminari alipotembea alipanda milima na mabonde, na mwisho akafaulu kuweza kuteka na kuokota hizi kondoo zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pia shukrani zetu zinaenda kubwa sana kwa Baba Paroko, maana aliona kweli kuna penye imesahaulika. Pamoja na Father David wamekuwa msaada kubwa sana katika kituo hiki, na kwa hivyo tunaona kila mara wanapokea misa kila wakati, pengine mara moja ama mara mbili kwa mwezi. Wameshughulika sana. Kwa hivyo tunasema Mungu azidi wabariki na Mungu azidi kuonyesha njia, kwa maana tungali tutatembea kule Tambala ya Kachepai pamoja na hizo vituo zingine. Tunasema karibu Baba Askofu. Mimi ni msaidizi wa hapa na kule Kachepai. Karibu Baba Askofu.
Huyu mkurugenzi mwingine atapata nafasi kwingine, eh? Wacha tuache kwa sasa. Nataka tu kuchukua nafasi hii sasa mkaribisha Baba Askofu aweze kutuambia maneno ya wisdom, pia aweze nzuri. Unapiga gani yenyewe ngapi?
Yeah.
Ati maua. Haya, wewe kuja sasa utuongoze na hiyo maua tukionyesha askofu. Haya, kuja hiyo. Haya, hiyo ya maua.
Haya, moja, maua, maua, bamba, bamba, tena.
So, hamjambo, habari za nyumbani? Isaac, habari ya kazi. Asante sana kwa kujitolea na kushikilia kituo. Mungu akubariki sana. Na pia Bwana Matthew, asante kwa kutembea pamoja nasi siku ya leo. Na paroko wetu pamoja na msaidizi wake mseminari ambaye aliwatembelea, nasema asante sana. Na pia katekista Meshak nasema asante pia kwa kujitolea kuhudumia vituo viwili. Nasema asante sana na Wakristo wengine wote. Kekole Yesu Kristo. Kokai kokokai. Sasa mimi nimekuja kutembea hapa kuwasalimia na kuwajulia hali, na kama vile wale ambao wamesema, wamezungumza hapa, wamesema Ni kwamba kuna changamoto mlipitia, kituo ilifungwa kwa muda gani?
Miaka 3,
Eh?
3 years
Miaka ngapi?
karibu miaka 3 ndio.
Kama miaka 3. Sasa si mnaona hiyo ilikuwa changamoto. Lakini sasa tunaomba Mungu azidi kuwabariki. Tunaona mseminari alitembea na matunda yake yameonekana, si ndivyo? Na haya yote ni matunda ya Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu. Sasa sisi Wakristo tunaomba kwamba Mungu awabariki Wakristo wa hapa Tambalal. Mungu awabariki sana. Na hii kituo inaitwa kituo ya Mtakatifu Maria, si ndio? Na Maria alikuwa mama wa imani sana, mama wa imani. Alikuwa mama wa imani kwa sababu bila Maria hatungekuwa hapa. Kwa sababu wakati malaika alimtokea na kumwambia, salamu Maria, umejaa neema, utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haikukuwa rahisi kwa Maria. Maria alikaa akafikiria, akafikiria, baadaye akasema nini? Ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyo. Sasa Yesu akapokea Yesu, Yesu akazaliwa katika historia yetu sisi binadamu, na yeye ndiye ambaye amekuja kuleta wokovu. Yesu ndiye wokovu wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana Maria, mama ambaye alijawa na imani sana, na tunaomba ya kwamba huyu mama wetu mpendwa azidi kuombea kituo chetu hiki. Tushike imani, tushike imani, tutegemee Mungu, tushikane mikono. Alafu tukishikana mikono kama Maria, unajua katika maisha yetu sisi kama Wakristu kila wakati tunaitwa tukae na kufikiria na kutambua mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tufanye nini? Na Maria alikaa akasikiliza, akasikiliza na akasema, ndiyo Bwana, mimi niko hapa, niko tayari kufanya mapenzi yako, niko tayari, nitumie, niko tayari, niko tayari kuwa mama wa Yesu, niko tayari kuleta wokovu hapa ulimwenguni, yani kuleta Yesu azaliwe hapa duniani. Kazi ya Mama Maria, mama mwenye imani. Sasa huyu mama aweze kuombea sawa sawa. So muendelee kushika hiyo imani, si ndivyo? Shike imani. Asante sana mama, ulikuwa mwenyekiti hapa, ulisema wakati hii nyumba ikijengwa mpaka wakati ikaisha, tunashukuru. So unaona ni mama ambaye ameshika imani, si ndio? Sasa sisi wengine tushikane mikono katika hii safari ya imani, tujenge kituo chetu, kwa sababu mahali ambapo kuna neno la Mungu, Mungu anatupatia matumaini, Mungu anatupatia uongozi mwema, Mungu anatupatia hekima. Ndio sababu unaona katika kituo chetu hiki cha Mtakatifu Maria siku hii ya leo, tunaomba baraka ya Mungu ikae na ninyi, iwashukie na kutembea na ninyi. Moto wa upendo wake hapa, moto wa bidii wake hapa, moto wa amani wake wapi? Hapa, si ndivyo? Kwa hivyo hayo ndiyo ambayo ninawaombea. Alafu bado tu ni mambo ya imani, kwa sababu mtakatifu msimamizi ni Maria. Baada ya Maria kusema ndiyo, haikuwa rahisi kwake. Akalea Yesu akiwa mtoto mdogo, akimuonyesha mambo mengi. Baada ya hapo, Yesu akaanza kazi yake ya kuhubiri Injili huku na huku alipofikisha miaka 30, na akahubiri kwa miaka 3. Baada ya miaka 3 kila mtu akakataa Yesu, si ndio? Kila mtu akafanya nini? Akakataa Yesu. Yesu akabaki pekee.
Lakini mama hakuacha mtoto wake Yesu. Hata Yesu alipokuwa msalabani, Maria alikuwa amesimama hapo na mama wengine wawili na Yohane, akaambia Yohane, Yohane, tazama mama yako. Maria ni mama wetu, alipitia shida nyingi, alibeba pia msalaba wake wa kulea na kutunza Yesu na kuona Yesu akiteseka, mtoto wake akiteseka, hakukata tamaa. So pia sisi Wakristo wa hapa Mtakatifu Maria tushikilie hiyo imani, sawa? Unajua imani pia majaribio yanakuja, si ndio? Majaribio si yanakuja. Sisi tu kwa familia tunajua kuna mambo mengi na wa vile watu wanaishi, shida na majaribio iko mingi, si ndio? Lakini tunaomba tusimame imara, msikate tamaa, usikate tamaa, mshikane mikono licha ya shida na changamoto ambazo zitakuja hapa na pale, tuendelee kushikana mikono na kusaidiana katika hii safari ya imani. Tushikane mikono kabisa. Kwa hivyo tunasema Mungu awabariki. Nao watoto wetu tunasema asante sana. Wanafunzi, habari zenu? Asante kwa kufika. Mungu awabariki. Sasa nyinyi watoto wetu mshike imani kabisa. Unajua pia siku za usoni za hapa inategemea hawa, si ndio? Tuwalee katika Yesu, tuwafundishe mambo ya Yesu Kristo, wasome kwa bidii, wakuwe watoto wazuri, alafu hawa katika udogo wao wanaendelea kuwa mashahidi wa Injili, wakiendelea kuwa wakubwa wakubwa wakubwa, alafu watashikilia kanisa vizuri vizuri vizuri. Kwa hivyo tunasema Mungu awabariki watoto wetu, Mungu awalinde na kuwaongoza siku zote. Alafu mkumbuke mkiwa shuleni msome kwa bidii, sawa? Msome kabisa kwa bidii. Alafu swala lingine, mwalimu wetu katekista, tunashukuru sana kwa, unajua mara nyingi wakati padri hawakuji, wewe ndio unashikilia hapa kwa mambo ya neno la Mungu na kuongoza Wakristo hapa. Nasema asante sana. Mungu akuimarishe haswa kwa kulifahamu neno lake. Uwe rafiki wa karibu wa Yesu. Soma neno la Mungu kila wakati, kwa sababu unapokuja na kuhubiri, unahubiri sio maneno yako, bali neno la nani? La Mungu, ambalo linapatia watu wa Mungu matumaini. Tunakushukuru sana na tunakuombea Mwenyezi Mungu azidi kubariki na kukuongoza wakati ambapo unaendelea kufanya hii kazi. Na sisi wote Mungu atubariki, si ndio? Na kutulinda. Na tunashukuru pia Father, si ndio? Alipata kituo imefanya nini? Imekufa. Na akachukua jukumu ya kuamsha. So tunasema asante sana. Sasa moto ambao padri aliwakisha uendelee kuwaka, si ndio? Uendelee kuwaka, kituo hiki kiendelee kuwaka. Na nimesikia kwamba ilijengwa, ilimalizwa mwaka gani?
2001.
2001, si ndio? Sasa na nilisikia paroko akisema inaonekana nitarudi tena kufungua nini kituo, si ndio? Sasa mujikaze kabisa, mujikaze. Hiyo siku ikikuja mkuwe mmepaka rangi, imekuwa mzuri. Mmetengeneza altari ile mzuri ile ya mawe, hata kama itakuwa kidogo, sawa. Alafu tukuje watu wa Kristo wote wa parokia yetu tuje hapa kwa sherehe. Na mimi ninaona nyinyi mnaweza, si ndio? Kama mlijenga hii yote hivi, hiyo ingine haitakuwa kazi kubwa sana. Bora mshikane mikono na muwe na imani na Mungu atatembea na ninyi. Anasema ya kwamba utafute kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu wake, alafu hayo mengine yote utafanya nini? Utapewa kila kitu. Na mimi ninaamini. Kwa hivyo nasema asante sana Isaac, tena asante, ubarikiwe sana, endelea kushikilia, kaza kabisa.
Alafu na hao viongozi wengine pia ambao mnafanya kazi pamoja na Isaac, nawashukuru, tunawaombea muendelee kujikaza kabisa. Kama viongozi wa kituo chetu tunasema asante sana. Na pia viongozi wa halmashauri ya parokia, naomba tuendelee kuwa karibu na kituo chetu hiki. Mapadri wamekuwa karibu sana, wakija na kuwapa Wakristo wetu moyo. Sasa pia ninashukuru sana kwa viongozi wa kituo wa parokia yetu kufika hapa siku hii ya leo, tunasema asante na naomba tuendelee kutembea na hawa wapendwa wa Mungu, Wakristo wetu wa kituo chetu cha Mtakatifu Maria, ili tuendelee kuwapatia moyo kabisa wa kusonga mbele, moyo wa imani na moyo ambao utawapatia maendeleo mengine. Kwa hivyo mimi langu ni hilo. Mimi naitwa Askofu Henry Juma Odonya. Askofu Henry Juma Odonya. Asanteni sana. Serenyo. Kwa jina la Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Bwana awe nanyi.
Nawe.
Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele yako siku hii ya leo tukikushukuru kwa zawadi ya kituo chetu cha Mtakatifu Maria. Tunakushukuru kwa zawadi ya viongozi wetu na Wakristo wote. Tunakuomba utume mwanga wako wa Roho Mtakatifu aweze kukaa ndani ya kituo hiki na kuongoza kituo hiki siku zote. Pia Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba upende kubariki familia zote za wenyeji wa kituo hiki, uweze kutembea nao, uwajalie afya njema ya roho na ya mwili siku zote. Mungu Baba Mwenyezi, pia kwa njia ya kipekee tunaleta hawa watoto wetu mikononi mwako ambao ni wagonjwa. Tunakuomba upende kutuma mwanga wako wa Roho Mtakatifu ili aweze kuwajalia uponyaji, ili watoto hawa waweze kurejelea afya yao njema ya roho na ya mwili. Na pia endelea kubariki wazazi na wote ambao wanawahudumia siku zote. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Na Bwana awe nanyi.
Awe
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haya, asanteni sana.